Ndipo ambapo barabara hii kubwa kabisa yenye urefu wa zaidi ya kilomita 50 point something inajengwa. Kisikia barabara Isongole Mpemba ndio hii. Cheki kiwango chake, mifuko imecharazwa, masumenti yamecharazwa, utafikiri ya maonyesho, mambo ya JPM. Alafu anakuja Ontarizadi mmoja tu aseme tujaona chochote. Hujaona chochote, masumenti dibwa dibwa namna, hujaona nini? Piga kazi JPM, piga kazi, kazi zinaongea. Twende twende twende, kaza mkono, kaza mkono. Hii kazi lazima iishe mapema, sawa? Habari zenu jamani, endeleaje? Piga panga, piga panga mwanangu, piga panga. Very good. Namna hiyo. Hebu sikiliza, leta hilo panga. Unavyokata, leta kwanza. Unavyokata kuna ukataji wa hivi na hivi, alafu unapiga. Kwa hiyo unavyoshusha panga, shusha kwa makini. Umeona? Alafu umeona? Alafu nageuka. Umemaliza, umenielewa? Shika, changamka mkono. Twende kazini, twende kazini wanangu, twende kazini. Nataka hii barabara ipitike, sawa? Twende kazi, twende kazi. Mama ujambo? Hizi kazi hauwezi kuripoti na uzimalize. Hauwezi kumaliza majukumu ya Magufuli aliyoyafanya ndani ya miaka 5. Kwa hiyo inaendelea, kuna miradi ya mashule, madispensari, mahospitali, madawa, vyote vinafanyika na bado unaona kazi inaendelea. Ukiifuatisha hii ngoma mpaka inaenda kuunganisha na Malawi. Unaona vitu, yani Magufuli amepiga vitu tunaita unquestionable, vitu tangible, vitu relevant na anavyovisema. Mtu anakuja anamwambia kitu hakina mguu, hakina kichwa, anamwambia hoja ambayo unajiuliza hoja zako utafanya nini kwa miaka 5? Huyu kagonga haya hayakuweko hapa. Haya mavihenge makubwa makubwa haya mnayaona, mlizoea kuyaona wapi? Nasema tuliyaona Kapunga tu kwenye mpunga, hapa yako yanapiga kazi. Hizi ni zaidi ya tani 20,000 zitahifadhiwa hapa, na huu mradi ni endelevu. Wa kwanza ulikuwa unaweza kuhifadhi tani 17,000, alafu JPM amepiga wa kuongeza tani 20,000, zaidi ya bilioni 11 zimewekwa. Wewe unanisikiliza, wewe mtazamaji unanielewa? Piga zungusha uone vile ambavyo JPM kapiga mzigo. Sogea, weka njia hapo, tacharaza bakora vijana wote. Amjambo, habari yako? Salimia, changamka, vipi? Amjambo? Kaza mkono, utaweza kuinua gunia la mahindi? Halo, vipi?
Mambo.
Uko sawa?
Shwari shwari.
Mnaendeleaje? Very good. Hawa ni vijana ambao wanapiga mzigo hapa, wako naingiza siku, maisha yanaendelea. Ni miradi ambayo inawapa ajira pia vijana. Alafu wanasema hatujaona hawa wote hivi, huyu akikupiga roba mtaani unatoka huyu. Lakini leo anapiga kazi hapa Kiarari, maisha yanaenda. Au unasemaje mwanangu? Tunapozungumza kwamba huu ni mradi wa uhifadhi, tunamaanisha tizama mizigo. Haya ni mahindi ambayo yamenunuliwa kutoka kwa wakulima. Kwa hiyo wakulima wamefaidika kutokana na miradi hii. Zaidi ya bilioni 5 zimeletwa ili wakulima wetu waendelee kuenjoy. Angalia mahindi haya, mtu amelima zake huko Igurusi, huko Mwanavara, sijui Utiego umelima, watu wanachukua mahindi yanakuja hapa, tunapanga steki hapo. Mi mahindi dibwa dibwa. Alafu mtu mmoja tu anasimama from nowhere, hana evidence, eti hatujaona chochote. Ulijua haya? Ndio maana inabidi tuwaonyeshe, mjue tunapozungumza kwa habari ya JPM tunazungumza habari ya mtu anayejua anachofanya. Na nipongeze kabisa uongozi wa kituo hiki, mnajielewa, mmewapa ajira vijana namna hii bila kubagua.